Mwenyekiti wetu wa area hii wa kanisa letu la AIC, ndugu viongozi, gavana wetu wa hapa, senator, mama county, mheshimiwa wetu wa hapa, Mheshimiwa John Bwire, MCA wetu hapa Bwana Matolo, na wale wengine wote, kiongozi wetu wa majority katika bunge letu la hapa Taita Taveta na spika wetu, ndugu wananchi wa Kristo wa kanisa la AIC na majirani, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Mimi nimefurahi sana kuja hapa kijijini. Vile mnavyoelewa, mbali na mimi kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi mzee wa kijiji hapa Mata. Shida tu moja, hakujafanyika mkutano wa kutafuta chairman wa kijiji hii. Mimi ningekuja kupiga kura ya nani mzee atatusimamia hapa, lakini mimi nasema asante sana watu wa kijiji yangu kwa kuja leo tupate nafasi hii ya ibada ya sote sisi kuungana hapa katika kanisa letu la Makutano, na tumewajumuisha wale wote wa area hii yetu ili tuweze kupata nafasi ya ibada, kumshukuru Mungu na vile vile tupange mambo yetu ya maendeleo ya sehemu hii. Asanteni sana kwa imani yenu. Mimi najua wengi wenu kulingana na maagizo ya neno la Mungu mnatuombea, mnaombea taifa letu la Kenya, mnatuombea viongozi wote, na hasa mimi mnaniombea. Nasema asante sana, nasema asante sana. Nawaletea salamu kutoka mke wangu na watoto na familia yangu. Sikufika hapa na wao, wako na shughuli zingine. Nawaletea pia salamu kutoka UK. Jana nimesikia Pastor Mombasa akiongelea mambo ya UK. Jana nilikuwa pale Machakos, si ndio sehemu ya UK ile ama? So nilikuwa pale katika kanisa la ABC na wanituma na salamu nyingi sana. Mnasipokea jameni? Asante sana. Na leo furaha yangu ni kwamba sisi watu wa hapa Taita Taveta County tuko na ushirikiano. Naona tuko na viongozi wengi ambao mlitupatia nafasi ya uongozi pamoja na wao, wale ma MCAs, mama county, senator, governor, wabunge, sote sisi mlitupatia nafasi, mimi kama rais na wao, tuweze kupanga mambo yetu ya maendeleo ya sehemu hii. Na mimi nafurahi ya kwamba kazi zote ambazo tunafanya hapa tunapata uungwaji mkono na viongozi wenu pamoja na nyinyi wananchi. Kazi yote ambayo tumeweza kuyatekeleza, najua nilisimama hapa Taita Taveta tukafanya mikutano mingi na niliwaeleza vile mipango yetu yataendelea mkitupatia nafasi ya uongozi. Jambo la kwanza niliwaambia ya kwamba tutapanga mambo yenu ya masomo ya watoto wetu, kwa sababu masomo ni ya muhimu kuliko mambo yale mengine mengi. Masomo ni ya muhimu kwa sababu ndio inaleta usawa kati ya watoto wetu sote. Mtoto wa maskini na tajiri wanakuwa sawa wakipata elimu, na ndio sababu hiyo niliwaeleza ya kwamba tutapanga mambo yetu ya elimu. Tulikuwa na matatizo ya CBC. Mumesikia Mwalimu Leonard huyu Mbithi amesema sasa tulibadilisha ile CBC ikakuwa CBE. Sasa tumenyorosha vizuri, watoto wetu hawakujua wakitoka pale shuleni wataenda junior school mahali gani, wataenda senior school ama secondary mahali gani. Sasa hiyo mambo yote tumenyorosha.
Tulikuwa na matatizo ya madarasa, tumejenga madarasa 25,000 Kenya mzima. Hata mimi huyu Bwire alikuja akaniambia nijenge madarasa shule mzima hapa Lesesia. Hiyo shule tumekamilisha. Mimi nikikuja hapa mara hiyo ingine nitakuja ku hand over hiyo shule kwa sababu imekamilika. Na mashule zingine madarasa mengi tumeshirikiana na hawa wabunge wetu, tumetafuta pesa kutoka wahisani, tumetoa pesa kutoka national government ndio tuweze kupata nafasi ya watoto wetu wote kusoma. Pia ili watoto wapate nafasi ya kusoma sawa sawa, tukasema tutaajiri walimu tuzibe ile pengo ilikuwa imewekwa ya walimu wachache shuleni. Leo tumeajiri walimu 100,000. Mwisho wa mwaka huu tunaajiri walimu wengine 20,000. Hapa Taita Taveta County kufikia sasa tumeajiri walimu 957 in the last 4 years, na wengine tutawaajiri mwisho wa mwaka huu ili watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Na ni kwa sababu nilisema nitatimiza wajibu wangu kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanasoma. Vile vile tumepanga vizuri vile watoto wetu wakienda kwa TVET, waende KMTC, waende university, pia wapate nafasi ya kusoma na tuwe na pesa ya kuwasomesha. Na sababu hiyo ndio tulibadilisha ile funding model ya zamani ambayo ilikuwa imegandamiza ma university zetu. Sasa tuko na funding model mpya na tumeongezea kuiboresha zaidi. Sasa nimeirudisha bunge, hawa kina Bwire na wabunge wenzake watapiga msasa, ndio kuanzia mwaka ujao tuwe na pesa ya kutosha. Hakuna mtoto tena ambaye ataenda university ama aende TVET ama aende KMTC ati akose nafasi ya kusoma kwa sababu ya mambo ya pesa. Tutakuwa tumeweka mpango ya sawasawa, mtoto tena asipimwe ati kwa uwezo wa mzazi wake kumsomesha kwa university. Hapana, mtoto apimwe na ile akili ako naye ya kusoma university. Mambo ya pesa tutasimamia kama serikali. Nyinyi mnanielewa jameni? Hiyo ndio tunatafuta, kwa sababu tunataka mtoto wa yule aliye chini na yule aliye juu wapate nafasi sawa na wapimwe, sio kwa mambo ya uwezo wa mzazi. Hapana, iwe ni uwezo wa mwanafunzi mwenyewe. Ile course amepita, kama ni ya udaktari aende asomee udaktari, kama ni ya engineering aende asomee engineering, asiende kutafuta course ingine ati kwa sababu course ya udaktari iko na bei ghali. Hapana. We want to make sure that all our children have equal opportunity wakienda katika mauniversity zetu. Vile vile mimi nimefurahi ya kwamba watoto wetu wanafungua shule wiki hii. Nimesikia Mwalimu Leonard amesema wanafungua shule. Pale nyuma pesa ya kusomesha watoto ilikuwa inawafuata shuleni. Baada ya watoto kuripoti mwezi moja, mwezi mbili, ndio pesa inatumwa na serikali. Lakini nimesema hiyo ibadilike. Kuanzia mwaka huu Januari, pesa inatangulia shuleni, watoto wanafuata baadaye. Hata saa hizi pesa ya kusomesha watoto wetu wa third term bilioni 18. Wiki iliyopita tulituma hiyo pesa, tayari iko shuleni. Watoto wakifika shuleni kesho watakutana na pesa kule shuleni. Kwa hivyo wale wanaongea maneno ya porojo ya kusema iko madeni shuleni, mimi nataka niwapashe habari. Muko behind schedule, my friends. Information yenu imechelewa. Pesa ya kusomesha watoto yetu bilioni 18 tayari iko shuleni, na kina Leonard na walimu wale wengine wataendelea kusomesha watoto wetu, because we want to make sure that every child in Kenya has a good opportunity to learn, ndio tuweze kutupeleka taifa letu la Kenya mbele. Watu wa Taita Taveta, mimi nilisema hapa ya kwamba wakati ninapanga maendeleo ya Kenya, hii Taita Taveta ambayo ilisahauliwa miaka nyingi haitasahauliwa tena. Nyinyi mnanielewa?
Wakati tunafanya affordable housing sehemu zingine, hapa Taveta itafanyika. Soko tunajenga mahali ingine, hapa Taveta itajengwa. Hostel tunajenga mahali ingine, hapa Taita itajengwa. Reli ikijengwa mahali ingine, reli itajengwa hapa Taita Taveta. Barabara hivyo hivyo. Nyinyi mnanielewa? Na leo inaonekana wazi, si ni kweli? Barabara hapa Taita Taveta, hii barabara ya Njukini kwenda Ilasit mpaka hapa Taita, mpaka hapa Taveta, si ilikuwa karibu miaka 10? Leo si inatembea kama risasi? Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Yes, barabara ya hii ya kutoka Bura ndogo hapo, ama ile Bura yenyewe, Bura station, kupanda kwenda Wundanyi alafu iteremuke iende kwa Msau. Hiyo barabara ilikuwa imekwama miaka karibu 8. Ni kweli ama si kweli? Leo nilikuwa pale wakati nafikiri miezi 2-3 iliyopita. Hiyo barabara inatembea mbio sana. Tumeweka barabara hiyo pesa ya kutosha, tumehamasisha ule contractor, hiyo kazi inaendelea. Barabara yetu hapa ya kutoka Taveta kwenda Eldoro, si namna hiyo? Hiyo barabara ilikuwa imezimika. Hiyo barabara tumeanzisha mpaka tumemaliza. Mimi nataka nikuje hapo, nikuje nifungue hiyo barabara isonge mbele. Huyu Haika ananiambia hiyo barabara kuna kona fulani hapo ya kwenda Ngutini. Natakana iende pale Ngutini. Na nimesikia alikuwa ananiambia jana nataka hiyo barabara iende. Sijui yako na biashara gani Ngutini pale. Lakini nitaona vile nitafanya. Tunaelewana jameni? Hapa hapa Taita Taveta County, watu wa hapa waliuliza serikali zote ati barabara ya kutoka Voi kwenda Sagala. Hiyo barabara ilizungumziwa miaka mingi, ilisemwa na serikali zote. Mimi nataka niwatangazie sasa, niko na pesa na contractor yuko pale, tutawajengea hiyo barabara. Tunaelewana? Watu wa Kasigau kule mwisho, nilikuwa Kasigau wakati mmoja, nilienda kule na ule muungwana alikuwa anaitwa Dan Mwazo, alikuwa mbunge wa sehemu hiyo wakati mmoja. Pia waliniuliza ya kwamba wanataka barabara ya Maungu kwenda mpaka Kasigau. Hiyo barabara tena tumepata pesa yake, tumepata contractor na sasa imeanza kujengwa. Mnasema tuendelee na hiyo kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba katika mpango ya kubadilisha Kenya, Kenya haibadilishwi kwa fitina ama porojo ama maneno matupu ya siasa. Kenya inabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Nikasema ya kwamba ili kupatikane nafasi ya ajira katika taifa letu, ili tuweze kujenga kila sehemu ya Kenya na tuache siasa ya zamani ya chuki na ukabila na ubaguzi, tukasema tuwe na mipango ambayo inafika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo hapa Taita Taveta County tuko na bilioni 12 ya affordable housing inaendelea. Hata yetu ya Taveta hapa imeanza, ya Wundanyi imeanza, ya kule Voi inaendelea. Na nikirudi hapa mwezi ujao, mwezi wa 10, ya Voi iko tayari. Mimi nitakuja kupatiana vifunguo kwa sababu wananchi wa hapa Taita Taveta wamezinunua tayari. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Masoko tunajenga 7 mpya hapa Taita Taveta County. Wakati nimeketi chini na hawa viongozi tumekubaliana tutaongeza soko ingine 3. Ndio tuhakikisha kwamba kila sehemu wale mama mboga, wale ambao wanafanya biashara pale wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima, mahali kuna usafi. Hata pale tuweke storage, tuweke cold room, ndio mazao yetu ya shambani ikipelekwa sokoni isiharibike. Tunaweza kuuza pale wiki mzima ama hata wiki mbili, kwa sababu ile inabaki tunaweka kwa cold room, kesho bado iko fresh. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watoto wetu ambao wanasoma kwa TVET na university yetu hapa ya Taita Taveta tunajenga hostels. Hii Taveta yetu hapa ile KMTC tunajenga hostels. Tunajenga hostels ya watoto 5,500 hapa Taita Taveta County. Na tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 3.5 ya kujenga hizo hostels. In total We are using 15 billion shillings in Taita Taveta County kujenga affordable housing, kujenga hostels na kujenga masoko. Na vijana wetu zaidi ya 2,500 wanafanya kazi katika hiyo mambo ya affordable housing. Mi nashangaa kuna watu wanasema ya kwamba sijui housing tunakula, oh, sijui soko tunakula, sijui hostel tuna. Wewe unafikiria hawa watoto wetu 2,500, mainjinia, accountants, wale quantity surveyors, electricians, electrical engineers, plumbers, carpenters, wao unafikiri tukiwalipa pesa hawaendi kutumia kukula pesa ya hiyo? Wale watu wako chini sana bana. Sio kama tunaelewana? Tunaelewana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Vile vile nilisema ya kwamba wakati tunafanya maendeleo sehemu zingine za Kenya, tunajenga stadium kubwa Nairobi, tunajenga stadium kubwa Eldoret, tunajenga stadium kubwa Kisumu, tunajenga stadium kubwa Kakamega. Mimi nawauliza watu wa Taita Taveta, tukijenga stadium kubwa hapa Voi iko makosa? Kuna wengine wanatuambia ati iko makosa kujenga stadium hapa Voi. Eh? Mimi nashangaa sana. Sijui kama tunaelewana. Hiyo stadium nijenge nisijenge? Tujenge stadium ama tusijenge? Mnasema tuendelee? Mimi niwaulize wale wa kule Nairobi wanasherekea stadium yao, wale wa Mandera wanasherekea stadium yao, kule Eldoret wanasherekea stadium yao, Kisumu, Kakamega, Migori, Mombasa tunajenga stadium kubwa kuliko hii ya Taita Taveta County, kwa sababu kule Mombasa ndio city kubwa. Nyinyi mnasema tuendelee na maendeleo ama mnasemaje? Tuendelee. Vile vile mimi niliwaeleza ya kwamba kwa mambo ya uchukuzi, tuko sisi watu wa hapa Taveta hasa, sisi ni wakulima sugu sana. Hapa tuko na mchele, hapa tuko na ndizi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na ng'ombe ya nyama. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukasema wacha tujenge reli, tuunganishe wafanyabiashara wa Tanzania na Voi, ndio tupeleke mambo iende Mombasa ikipanda. Ni makosa kujenga reli hapa Taita Taveta? Eh? Tuendelee na hiyo reli? Mimi nataka niwaambie reli tutajenga. Kwani watadu? Eh? Reli tujenge ama tujenge bana? Na kwanza hiyo reli hatujengi tu, tutaweka station. Tunaweka station Voi, tunaweka station Mwatate, tunaweka station Maktau, tunaweka station Bula, tunaweka station hapa Taveta. Kwani watafanya nini? Kwa sababu tunataka hiyo station, katika kila station wananchi wanaweza kuteremka, turahisishe usafiri na pia tupandishe mali yetu tupeleke sokoni. Ama namna gani bwana? Tuendelee ama tuendelee ama tuendelee na hiyo kazi yote? Pia maneno ya stima nimekubaliana na hawa wabunge wetu, bado hatuna stima ya kutosha, si ndio? Sasa tumetoa pesa ya serikali another 1 billion shillings ya Taita Taveta County. Tunataka kuunganisha manyumba 10,000 zingine mpya kwa mambo ya stima hapa Taita Taveta County. Tufukuze kiza, tuweke mwangaza, ndio shetani atoroke. Si mnajua mahali iko giza ndio shetani anapenda. Kwa hivyo tuweke mwangaza, tuunganishe stima, tuondoe giza, ndio shetani awache kutusumbua. Tutarahisisha kazi ya huyu bishop na huyu mtu wangu wa Mombasa, huyu mtu wetu wa hapa, si namna hiyo? Kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Mimi nikiwa hapa, mimi niko nyumbani, si namna hiyo? Na mtu asiwatishe, huku ndio nyumbani, na tutatengeneza hii nyumbani mpaka ing'are. Tutapanga maneno ya hapa sawa sawa. Hakuna maendeleo itafanyika Kenya ingine isifanyike Taita Taveta County. We are going to make sure. Ile deni bado tuko nayo hapa ambaye ni ya muhimu ni mambo ya maji, si ni kweli? Na mambo ya maji ni maneno ya muhimu. Hiyo ndio deni mimi niko naye, lakini tayari nimeweka mpango kamili. Hawa wabunge, uliza kila mbunge, tayari tumepitisha Mswada ambaye inaitwa National Infrastructure Fund, ambaye ni hazina maalum ya kufanya mambo matatu. Ya kwanza, kuweka muundo msingi. Ya pili, kutengeneza stima. Ya tatu, kutengeneza dams, kwa sababu maji ni ya muhimu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Taita Taveta County, tulizeni boli, mambo yenu nitanyorosha. Vile nilifanya ya walimu, nikafanya ya stadium, nikafanya ya reli, nikafanya ya barabara, nikafanya ya kuajiri watoto wetu, hata hiyo ya maji mimi nitatimiza, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Ama namna gani? Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, mimi nawauliza hawa viongozi wenzangu wote kutoka MCA, kutoka hawa wabunge, seneta wetu, governor, sisi zote tuungane tufanye kazi ya hawa wananchi, kwa sababu hawa wananchi ndio watatusahihishia mtihani yetu mwaka ujao, na kila mtu asahihishiwe maksi yake. Hiyo mwalimu Leonard amesema yule atapata exceeding expectation, ile ingine ni gani mwalimu? Kuna wengine wa below expectation watapatikana huko ndani, si ndio? Kila mtu akuja hapa aseme yake ile amefanya. Unajua kuna watu wanajifanya wao ndio majabara ya watu wengine. Wewe kabla hujasema ya William Ruto, wewe sema yako. Si kila mtu tulipatiwa kazi ama namna gani? Ama namna gani? Na wale wanaongea maneno mingi, mimi nawauliza nyinyi, mnaongea maneno mingi, hii yangu nimefanya, yenu ni gani? Mtueleze yenu, wachana na ya William Ruto, semeni yenu, ajenda yenu iko gani? Maono yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ama namna gani? Si ndio? Kwa sababu wengi mkiwasikiza wakikuja hapa Voi ni makelele. Oh, sijui Kasongo, oh, sijui one term, oh, sijui must go. Sasa hii must go ni nini? Ni barabara ama ni nini? Sijui kama tunaelewana. Hawa watu wako chini tu sana, wako chini sana. Na unajua hawa watu ni wakupangwa, hawa watu ni wakukodeshwa, hawa watu ni wakutumwa, hawa watu ni wakulipwa. Wameambiwa endeni tu mpinge ile kila kitu William Ruto anafanya. Enda pinga housing, enda pinga sijui, enda pinga SHA, enda pinga ile ingine, enda pinga ile ingine. Yule mwenye kuwatuma hajawaeleza mkipinga hiyo William Ruto anafanya, yenu ni gani? Eh? You have no alternative. Kazi yenu ni kupinga. Alafu mnatafuta uongozi, mnatafuta uongozi ya kupinga. Na maendeleo ya Kenya itasukuma na nani? Sijui kama tunaelewana jameni. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na mimi nawarai ndugu zangu watu wa Taveta, na mimi nataka wacha nimpongeze huyu wa kujaa. Huyu wa kujaa, kama kuna kitu moja huyu wa kujaa amefanya na bidii, ni kuhakikisha kwamba wananchi wa hapa Taita Taveta wamejisajili ndani ya SHA. Watu wa Taita Taveta County waliojisajili ndani ya SHA ni wananchi 245,000 kati ya wananchi 340,000, yaani 73% ya watu wa Taita Taveta County tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Kwa Kenya mzima, Taita Taveta County ni county number 8 kwa kusajili out of 47. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Taita Taveta jameni. Tunaelewana? Na kwa mwaka moja na nusu ile pesa tumetumana ilipwe wale wananchi wameenda hospitali ni milioni 950 ambayo tumetuma katika health centers, dispensaries na mahospitali kulipia gharama ya hawa wananchi. Na unajua kuna watu wanasimama kwa majukwaa, mtu ambaye mwanasiasa hajajiandikisha kwa SHA kwa sababu wako na comprehensive cover, hajaenda hospitali kutumia ile SHA, kazi yake ni kusema SHA haifanyi. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi wa kuongea porojo kwa jukwaa, Kujeni, teremkeni chini, kujeni uliza hawa wananchi ambao wameenda hospitali. Mutasikia mama fulani amelipiwa shilingi fulani na SHA, kijana fulani amelipiwa, jirani wetu fulani amelipiwa, mwalimu fulani amelipiwa. Ni kweli ama si kweli? Wale watu shukeni chini bana. Na wengine wananiambia ati oh, kama SHA ingekuwa inafanya hamungekuwa mnasema inafanya. Mimi nataka niwajibu, kama matapeli kama nyinyi, waongo kama nyinyi, hamungekuwa mnasema ati SHA haifanyi na hamujui na hamujaitumia na hamujajisajili, hatungekuwa na haja ya kusema SHA inafanya. Lakini kwa vile nyinyi mnaendelea kusema haifanyi, sisi tutazidi kuwajibu mpaka muelewe ya kwamba SHA inafanya, na hawa wananchi ndio mashahidi ya kujua ya kwamba inafanya. Taita Taveta hoye! Ndugu zangu watu wa Makutano, hamjambo? Sasa kama unajua nyinyi, mimi ni mwana AIC kwa kuzaliwa na kwa kulelewa, si ndio? Na sasa mimi najua askofu hapo nyuma anaangalia anasema, huyu mtu kweli ni mtu wa AIC? Mbona watu wa AIC hawaongeangi maneno mingi kwa siasa ya siasa kanisani? Lakini sasa hata mimi nilikuwa najiuliza hapo chini wakati nimeketi. Saa ile wimbo ilikuwa inaimbwa hapa, imewekwa muziki, vile watu walikuwa na dansa hapa, nilikuwa najiuliza hao watu kweli ni watu wa AIC? AIC zamani haikukuwa na hii kusakata maneno hapa kwa kiwanja. Sasa vile kwa sababu nyinyi mmebadilisha mambo ya wimbo, hata mimi nimerekebisha kidogo, nikasema wacha niongee hii mambo ya siasa isonge songe. Oh my goodness. So mimi nasema asante sana. Mimi nimefurahi sana kuwa hapa katika kijiji ya nyumbani, na niwahakikishie hakuna kazi itakwama hapa, si ndio? Hii barabara yetu ya kutoka hapa Ses kwenda Rekeke tulikuwa tumefikisha hapo kilomita 10 na kitu. Sasa nimetangaza ile ingine sasa mpaka ifike kule Jipe na ifuke iende mpaka kwa park. Hiyo barabara yetu tutatengeneza, na tuko na barabara zingine tumekubaliana na hawa viongozi, nakubaliana ya kwamba tumesema maneno mengi. Niliketi chini hapa na viongozi wetu jana, tukapanga mambo ya hapa Taita Taveta County, mambo yale mengine ya hospitali. Mmesikia mbunge wetu amesema hospitali yetu ya Taveta bado iko kiwango ya chini, na nimekubali ya kwamba tutatengeneza hiyo nini. Sasa saa hizi ni level 3, sasa tutaipandisha na tutaijenga iwe level 4. Tumekubaliana, na nataka nimwambie Bwana Mwadime apange, niko tayari kumpatia equipment zaidi kutoka serikali kuu waweze kuendesha hiyo maneno kupitia kwa ile program ya National Equipment ambayo tulianzisha. Vile vile mmenieleza ya kwamba mnataka mambo ya machungwani hapa, si ndio? Na mambo yenu ya hapa, kuna watu wanawatishia. Mimi nataka niwaambie kama watu wa pwani, hii pwani iliteseka miaka nyingi na uskwota, na niliwaagiza na niliwaeleza ya kwamba maneno ya uskwota hii pwani tutamalizana nayo. Hakuna serikali tunangojea imalize, ni hii, si ndio? Tayari nimeweka pesa bilioni 10 ya kulipia hawa watu mabwenyenye wote hawa ambao wanatusumbua, na tayari nimeanza hiyo program. Mwezi wa 9 mimi narudi hapa Taita Taveta na titles zenu za watu wa hapa. Tayari titles ambazo tumepata ni titles karibu 45,000. Tunazisukuma zile zingine vile mumenieleza. Hii shamba yenu hapa, shamba ya Machungwani, tunajua mwenyewe, tutazungumza na yeye alafu tuone vile tunaweza kupatia yeye pesa ya kidogo, awachane na hii shamba, tugawie nyinyi hii shamba, kila mtu achukue title deed yake. Tumeelewana? Na hiyo shamba ya ndugu yangu Mheshimiwa Peter Shake amesema pia hiyo tunatengeneza title yake.
Iko kati ya zile titles ambazo tunatengeneza ya watu wa Taita Taveta, na kwa Coast kwa ujumla tunapanga na tayari usorovea inaendelea. Nikirudi hapa mwezi wa 9 tunapatiana titles kutoka hapa Taita Taveta mpaka Lamu, na titles tuko nazo ya watu wa pwani. Kukomboa hii pwani kutoka kwa matatizo ya uskwota ni karibu titles 500,000 ambayo tunatengeneza kwa sasa. Tuhakikisha kwamba hii dunia yote tunaibadilisha na tuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata nafasi yake ya kufanya biashara yake akiwa na hati miliki ya mahali anapoishi, asiishi pale akiona nyuma na mbele akiwa na wasiwasi kwamba atafurushwa na mtu yeyote. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo. Nimesikia vile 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 mumesema kuhusu mambo ya ukame na mambo ya ndovu. Ni kweli ndovu kwanza imekuja ikakula mahindi yangu pale. Hiyo ndovu iko na tabia mbaya sana. Imetuletea hasara. Si ndio? Imekuja nilijaribu kuweka ua ya stima ikakuja ikavunja, alafu sasa ikakula mahindi yangu. Nilipitia huko jana karibu nikasirike, lakini sawa tu. So nakubaliana na nyinyi, hawa ndovu wanatusumbua, lakini tutawashughulikia. Tayari nimeambia watu wa KWS tunakaza ile ua pale, na vile vile kuna mahali tutaweka trenches kuzuia ndio wasikuje kuharibu mali yetu. So tuko na mpango ya kufanya hiyo kazi. Na vile vile maneno ya kiangazi ambayo tumepata, vile viongozi hapa wamesema kuna sehemu ya Kenya imepata ukame, hasa kule North Rift na mahali ambapo tunatumia sana sana kuzalisha vyakula. Mimi nataka niwatangazie tukiwa hapa Taita Taveta County ya kwamba serikali ya Kenya tumeamua ya kwamba tutatoa pesa ya serikali kupunguza ile gharama ya mbegu ya mahindi by 50%. Ile mfuko ilikuwa inauzwa shilingi 300 itauzwa sasa 150. Na pia tumetoa pesa ya serikali kupunguza gharama ya mbolea. Ile ilikuwa 2,500, sasa tunapunguza ikuje 2,000 kuanzia mwezi ujao, ndio wakulima wetu waweze kuzalisha katika kutumia mvua ambayo tunatarajia hii ya kuanzia mwezi wa 10 kuelekea mbele. Mimi nawauliza wakulima wetu watumie hiyo nafasi ya mvua hiyo, tupande turudi shambani, ndio tuhakikishe ya kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, ndio tusipate njaa katika taifa letu. Kwa hivyo, I am making an announcement to all our farmers from next month, in the next 2 weeks, we are going to subsidize maize seeds by 50% and reduce the cost of fertilizer by another 500 shillings, so that a bag that was selling at 2,500 is going to be sold at 2,000 from the next 2 weeks, so that we can encourage our farmers to use the rain that is coming so that we can grow more food and make sure that we stabilize our food security in the Republic of Kenya. Kwa hivyo tuendelee namna hiyo na tupange namna hiyo na tuko pamoja. Tunaelewana jameni? Sasa huyu askofu wangu, huyu bwana Mombasa amesema ya kwamba mnataka, kuna ujenzi mnataka. Mimi nataka nimwambie huyu mbunge wetu Bwana Bwire, si huyu ni wetu hapa kijiji, ya kwamba mimi nitatoa milioni 10 ya kufanya hiyo, lakini mimi nataka tufanye hivi. Nataka hawa watu wetu wa area waketi chini, eh? Kuna makanisa yetu ambayo hayajajengwa vizuri. Nataka muangalie zile makanisa, sio kama hii makutano, zile bado iko chini. Mtumie hiyo pesa, mgawe kidogo, hata kama ni 500,000 500,000 kwa ile makanisa ambayo bado iko chini, tujenge. Tumeambiwa iko na makanisa ngapi? 31 ya area hii. Lakini nyinyi mketi chini muangalie zile makanisa iko chini, hiyo milioni 10 muwagawie kidogo kidogo, tujenge hizo makanisa.
Hii umesema hapa ya area, nini regional office, mniambie ni mahali gani, mimi nitawajengea tumalizane. Sawa sawa, mtafute shamba hapo, mimi nitajenga. Mlisema ni milioni 10 na ngapi? Na tano, nitajenga, alafu tumalizane na hiyo. Lakini hawa makanisa ndogo ndogo hawa tuwasaidie jameni. Wengine wanaishi kwa nyumba ya mabati, wengine wanakaa kwa matope, tuwasaidie. Unajua hii mbinguni, wakati tunangojea kwenda mbinguni, wacha hata tuwe na starehe kidogo kidogo hapa. Ama eh? So otherwise mimi nimeshukuru sana, mimi nawapenda sana. Eh? Ati? Ati? Ati niwapange? Sasa nyinyi, mimi sasa ni nani wa eh? Ati ni baba wa kupanga wengine? Sasa wewe bwana, ndio? Eh? Na nimekubaliana na huyu bwana Mombasa hapo ya kwamba sisi, sikizeni, sisi hatutaki siasa ya ukabila. Nyinyi mnanielewa? Sisi hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya kuunganisha Wakenya wote. Hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanya wananchi, tunataka siasa ya umoja. Na unajua kuna wanasiasa wako na akili kidogo, wanakuja hapa wanagawanya wananchi, wanatuletea ukabila, wanatuletea chuki, wanatuletea migawanyiko. Wanasema hawa ni cousins, hawa sijui ni traitors, hawa ni wasaliti, wale ni maadui. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Those people hawapaswi hata kuwa viongozi sijui wa kijiji ama dimbwi la maji ya kuosha ng'ombe. Those are useless people. Ama namna gani? Unaona mpaka pastor anasimama hapa anasema ati tunaambiwa hapa ati sisi ni wageni. Hakuna mtu mgeni ambaye ni Mkenya katika taifa letu la Kenya, any part of the Republic of Kenya. Sisi wote ni ndugu moja. Ama namna gani jameni? Si ndio? Tushirikiane, tukae pamoja, tuungane. Kiongozi hawezi kupimwa kwa kabila yake, anapimwa na ile kazi anafanyia wananchi. Ama namna gani jameni? Si ndio? Si nyinyi ndio mnachagua sisi wote? Si nyinyi ndio mnachagua MCA na mbunge na senator na governor na rais? Mi nauliza nyinyi, saa ile mnachagua mbunge, mnampima na sura ama na kazi? Mnampima na kabila yake ama na kazi? Mnampima na fitina ako nayo ama na kazi? Si kila mtu anapimwa na kazi yake. Ajenge reli, ajenge barabara, ajenge soko, ajenge housing, aweke watoto shule, ajenge, aweke SHA, watu walipiwe. Hiyo ndio scorecard. Ama namna gani? Si namna hiyo? So tuendelee namna hiyo, na sisi wote mtupime na kazi ile tunafanya. Mtu asiwaletee fitina, mtu asiwaletee ukabila, mtu asiwaletee chuki. Sisi ni ndugu moja wa taifa moja, taifa la Kenya, na Mungu anajua ni sababu gani sisi wote tunaishi katika hii taifa. Mimi nawapenda sana jameni, mimi nawapenda sana, na mimi nawatakia heri na nawatakia baraka ya Mungu, na mkirudi nyumbani msalimie watoto wenu, na ile maombi yote mnamuomba Mungu, Mungu awajibu na awapatie kuzidi ya yale mmeomba. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.